Goli 5.
Simba.
Ni timu gani ambao kuna kiongozi?
Kakujibu huyu.
Mimi nimekujibu Simba.
Haya, ni timu gani ambao ametokea kiongozi kule Kafu ameupa nani kule Canada? Ni kiongozi gani katokea timu gani?
Atujibu mwana Simba.
Eh?
Nani? Engineer.
Ni timu gani ambao wamemuita msemaji aende kuwakilisha kule kupanga karata?
Alikamwe.
Sasa hii ni Yanga ni bara. Hii ndio Yanga, sio makoro.
Sasa sikiliza.
Tulia. Ngoja basi.
Nimekujibu hivyo na maana.
Sikiliza sana yeye mwenyewe anasema nini?
Tufanye hivi. Oya, sikilizeni kwanza.
Msikilize anasema nini? Ngoja tumsikilize kwanza mwana Simba.
Ngoja.
Mwana Simba ngoja amalize.
Wewe sikiliza, utachoka bure,
Dakika moja.
Game yetu leo.
utachoka bure hapa.
Ongea kama kuna lolote kuongea.
Unapasuka. Unapasuka baba, pasuka.
Tatizo wanakataa watu kuongea. Umenielewa?
Ongea.
Na ndio maana huwa ameniuliza swali ni nani, namwambia ni fulani.
Ndio.
Umenielewa?
Hebu sikia hii.
Kwa sababu ukikataa,
Ona kwanza. Mwari huyo mwari.
maana yake haikusaidii. Sasa mimi naomba nimjibu kitu kimoja. Sawa? Kwa sababu shetani, unakumbuka uliniambia Yanga hii ni hatari, itafanya vizuri klabu bingwa. Uongo kweli?
Sawa.
Achana nayo.
Mwache.
Twende hapa.
Mwache.
Zungumzia Kagera.
Hata uko huko.
Mwache.
Mbona unanikataza?
Mwache.
Haya.
Unapoteza muda, njoo huku.
Haya,
Haya kaka, ngoja. Kaka, ngoja nimuulize swali.
acha niongelee Kagera. Acha niongee Kagera.
Njoo hapa.
Ngoja nimuulize swali.
Sawa.
Sikiliza.
Ngoja nikuulize swali.
Subiri. Naomba niongelee Kagera kwa sababu
Kuja.
Haya.
amenikataa niongee ya nyuma ya Kagera. Mimi nawaambia
Shetani wa Yanga na Uchebe, tumpeni dakika hata mbili mwana Simba
Naam.
ehe.
azungumze chochote.
Sasa nyinyi mmesema kwamba nisiongelee mechi za nyuma za ligi ya mabingwa. Mimi naongelea mechi ya leo.
Umepewa dakika mbili ujue.
Sawa.
Uone tunavyokupenda hapo tunakulinda.
Sasa unachelewesha dakika mbili.
Ona.
Mwache.
Unachelewesha dakika mbili. Unasikia bwana? Leo sisi kama Simba Sport Club, mashabiki wa Simba ambao wengine wameshaenda Tabora, wengine tumeleta ubaya ubwela hapa KMC kama kawaida.
Wamesafiri na nini?
Sasa mimi naambia kitu kimoja.
Wamesafiri na nini? Naomba hapo, naomba tujibu.
Subiri basi.
Usije kadanganya.
Subiri.
Wamesafiri na nini kwenda Tabora?
Na ungo.
Hata posti Twende ungo hapo sasa.
Na ungo. Haya, nimekujibu, nimemaliza. Umenielewa? Kuna watu ambao wameshatanguliza ubaya ubwela wapi Tabora? Tuna wiki kule. Na sisi kama mashabiki wa Simba wengine ndio, si ndio ubaya ubwela?
Unasema wameenda na ungo.
Na leo nisikiliza basi.
Kuanga ni kawaida yenu.
Na leo
Si kweli?
Nisikilize kwanza, naongea mechi ya leo.
Kuanga ni kawaida yenu.
Ndio.
Twende.
Ndio.
mwache malize.
Umesikia? Na leo sisi kama mashabiki wa Simba tumekuja hapa mapema kabisa, tushaleta ubaya ubwela.
Ndio.
Ila mimi nachowaomba watu wa Yanga, mpira ni burudani, sio kuswala kurusha ngumi. Umenielewa?
Hamnaga hiyo, hamnaga.
Subiri kwanza basi.
Simuona hii tunakukumbatia hapa.
Ndio.
Wasirushe ngumi.
Nisikilize ninapoenda kuongea na maana.
Wewe bwana ngoja.
Nisikilize kwanza Uchebe.
Ngoja.
Mwana Simba kasema hivi, mkifungwa.
Ngoja. Hebu taratibu. Haya ngoja.
Alafu kingine subiri kwanza nimalize.
Wasogeze. Sogezeni polo kwanza, sogezeni kwanza. Hebu nikumbatieni kwanza.
Yaani bwana.
Nikumbatieni kwanza namna hiyo.
Haya, kumbatie.
Chana na ndevu zangu. Chana na ndevu zangu hizi.
Haya. Sana.
Hizi zinalipa.
Yanga oye!
Kuna wachezaji wanalipwa nikiacha mimi kutunza ndevu zangu. Mnajua? Na ninawaambia tena, hizi ndevu zina gharama kuliko kikosi cha Simba. Mbona msemi? Mnaelewa? Kikosi kilichosafiri kwenda Tabora, mimi nakwambia Mo mwenyewe juzi amenitumia message.
Uchebe, Simba ya Mo.
Bro, kama kutusaidia hata nauli mashabiki waende wapi? Tabora. Nikamwambia shilingi ngapi? Akatuambia anataka kosa ngapi? Mbili. Wameni ngapi? Mbili. Na nimewasaidia. Pigeni makofi kwangu kwanza.
Tunakushukuru.
Pigeni makofi namna hiyo. Ndevu zangu hizi ni za hela.
Tunakushukuru.
Na ndio maana leo wacha tuseme kwanza. Umeona hawa makoro hao? Tumewaleta hapa. Nikamwambia nyinyi mpira hamjui. Njoo muangalie tunavyocheza wanaume. Mpira unachezwaje? Unapitaje kwenye ramani?
Musa aje twende kwa
Lakini Kagera wanahitaji kujiweka katika nafasi nzuri ligi kuu Uchebe.
Wewe sikiliza, unajua kuna mtu unamwamsha yuko kwenye usingizi. Anajua kwamba hapa anakuja kucheza na nani? Na Simba. Simba ndio mwaka huu yeye akaguswa na Tabora goli na Kagera goli ngapi? Mmesahau? Sasa aliguswa na goli mbili.
Sikiliza wewe Uchebe.
Sasa aliguswa na goli mbili kule.
mbili ngapi?
Umenielewa? Hata kama ulipiga tano, lakini kasha kukula ngapi?
Mbili ngapi? Mbili ngapi?
Ngoja, kasha kukula ngapi?
Mbili.
Mbili. Sasa tunamwambia sisi tulienda tukampiga mbili bila. Kaja hapa. Umenielewa?
Ndio.
Uwanja wa machinjio hatumwachi mtu. Leo tunaenda tumemwambia kabisa, wewe umekuja kiustaarabu. Ustaarabu wako utakufanya leo uondoke na goli ngapi? Upigwe goli tano tu inatosha.
Uchebe, kwa kumalizia, inasemekana mlishinda lakini kwa mbinde.
Hatukushinda kwa mbinde. Tena alikutana na ile Yanga ya kwa Gamondi. Wakati huo pateni zake sio za kusema unaweza kupata ugumu. Sasa hii anakuja kukutana na Yanga ya gusa achia twende kwao. Pateni yake kuinganua ni ngumu. Tumepigilia msumari inchi 12 kutoka Ujerumani. Sasa ni nani anaenda kuingamua hii pattern? Ni nani wa kung'oa huu msumari? Hao wenyewe wanapiga kelele kwamba, unakumbuka kuna kauli moja ilivuma kwamba ameidhalilisha taifa, kwamba ameita ligi yetu ni dhaifu. Mnakumbuka?
Mnakumbuka? Yeah. Ila yote ilikuwa ni sababu ya kujitetea kichapo cha mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 3 kisiwapite, kisiwakute. Sasa sisi tukaambia wana Yanga tunajua mpira. Kama mmeshindwa kuelewa maana ya neno intensity, tutawaelezea sisi. Msihangaike na viongozi wetu, msihangaike tena na kocha, tutawajibu sisi.
Uchebe, lakini nyinyi mkifungwa mkosi visababu. Sasa mkalamba
Mimi naomba kidogo Uchebe.
Kwanza mimi nataka niwaambie. Umesikia Kolo?
Sawa.
Shika ndevu zangu kwanza. Kwa heshima.
Nakushika, sawa. Alafu naomba nikujibu.
Mimi nataka naomba nimalizie afu nijibu hoja yako. Maswali ni mengi, nitayajibu. Umenielewa? Maswali ni mengi, nitawajibu. Kidume kinaongea. Unasikia? Sisi tunasema leo tunahakikisha tunaenda kushika nafasi ya kwanza. Tunakuwa na alama 42. Kesho ndugu yetu ameenda kucheza Tabora. Kesho ndugu yetu ameenda wapi?
Kucheza Tabora.
Na toa tahadhari mapema. Uking'atwa na nyuki usijifungie ndani. Toka muone daktari, sumu ya nyuki ni mbaya. Itakuathiri vibaya sana.
Sababu ilikung'ata wewe.
Sasa tulia kwanza. Nataka niwaambie. Umenielewa? Sasa wanavyoenda kukutana na hawa nyuki wasijifungie wapi? Ndani. Tunawahakikishieni kesho dakika 72 mtakuja kuniambia Uchebe, kwa nini ulisema wanaenda kufa goli ngapi? Moja tu. Na wanarudi huko wanaanza kusema Yanga kayasuka mipango yake kuhakikisha sisi tushuke daraja. Sasa sisi hatutaki washuke daraja, watabaki kwenye level hii ya 3 na ya 4 ili msimu ujao tuwapeleke tena kwenye kombe la Muungano. Mna swali jingine? Mna swali jingine?
Mimi subiri.
Uchebe, mimi nitakurejea tena. Ngoja tuzungumze na wana Simba kidogo.
Wape nafasi.
Nitakurejea, sawa?
Sisi ni wangwana, wape nafasi.
Mimi naomba kitu kimoja. Umesikia? Ili kwamba ajue kwa nini nimekuja hapa. Ndio maana nimekwambia ubaya ubwela uko karibia mechi zote ambazo Yanga anacheza na Simba anacheza. Sisi tunatembeza sana ubaya ubwela. Leo tumekuja hapa, hii mechi mimi naomba niwanong'oneze. Umesikia waandishi wa habari?
Ndio nakusikia.
Mimi naomba niwanong'oneze kitu kimoja. Kwamba hii mechi ubaya ubwela sisi tumeshaicheza.
Ndio.
Hii mechi ni draw.
Draw.
Nikiongea kwa nguvu utanipiga.
Nyau nyau.
Hii mechi ni draw.
Ukiongea kwa nguvu wanakupiga kweli.
Yanga hajawahi kutoa draw na Kagera.
Au ndio yale wana Simba mnaambiwa nyewe mnawaroga wenzenu.
Subiri kwanza. Uchebe, sikiliza.
Alikupiga tatu.
Uchebe, kila kitu ulikuwa unaniambia mimi nafanya.
Hajawahi kutoa draw, alikupiga tatu.
Ukiniambia mimi najibu.
Au umesahau?
Unajua mimi ni muungwana sana. Na huu mpira ni burudani. Sio ugomvi, unajua si wana Simba na wana Yanga ambao wanajielewa, tunacheka pamoja kama hivi. Ila hii mechi ndugu yangu sisi tumeshaicheza ni draw.
Sasa mimi nataka nikwambie, kucheza kwako nadhani chifu wako amekudanganya.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Amekudanganya.
Sawa.
Sehemu uliyoenda kukanyaga ni mbaya.
Sawa.
Umenielewa?
Nimeshakuelewa.
Mpira ni sayansi.
Najua.
Kuna sayansi ya uchawi.
Sayansi ipo.
Sayansi ya uchawi ipo?
Ipo.
Jibu, sayansi ya uchawi ipo.
Ipo, ipo.
Namna hii. Unamelemeta, unamelemeta. Kwamba unajua, ngoja tuambie.
Wana Yanga wananipa heshima sana.
Tunakupa heshima.
Unasikia?
Unateseka na wewe.
Wananipa heshima.
Wanakupa heshima.
Wananipa heshima sana. Kwa sababu gani?
Wakifungwa, sikiliza.
Sikiliza.
Wakifungwa ukawacheka, wanakupiga wana Yanga.
Ndo ndivyo alivyo.
Ndio hiyo shida, ndio maana nawaambiaje, mkifungwa pia mje mnivalishe, nivalishe vizuri.
Ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo.
Nivalishe kwa sababu unapovalishwa hili jambo kama hili ni heshima sana.
Eh.
Usikatae. Unapovalishwa rangi kama hii ni heshima, wamekukubali.
Yes.
Na mkifungwa pia tuendelee hivi hivi.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Tusije tukarusha ngumi. Tusapotiane.
Sawa?
Na tuongee ukweli.
Umeona hawa.
Gusa achia twende kwao.
Ikifika dakika ya
Ngoja niwaambie.
Uchebe.
80.
Mimi nitakurejea, nitakuja.
Tukitoka hapa.
Ngoja nizungumze na watu wengine, nitarudi.
Wewe zungumuza, wewe zungumuza.
Sawa. Bana, bado tuko live.